Mtazamaji wa KTV TZ Online, weledi wa mambo husema mla mla leo, mla jana kala nini. Ni katika kulimaliza juma, napenda kuchangia nawe mambo ya Mwamvuli Party yaliyoinogesha mji wa Zanzibar kwa sharubati na ladha nyingine za mapishi ya pwani. Waujua uji wa boga we? Hapa si ambari si zinduna, kike kiume, ilikuwa ni jioni ya uji na mwamvuli tu. Lakini nimemuuliza muandaaji wa shughuli hii, ndugu Farid Himidi, kwa nini Mwamvuli Party?
Lengo la sherehe hii ama party hii ni kuwapa furaha Wazanzibari, alafu kuwafanya wewe creatives. Tuna kitu kinaitwa low season. Wakati huo wanakuwa hakuna wageni, na tunategemea kufanya tamasha wakati wa mvua kualika watu wengi, na bahati mbaya wakati huo hakuna mvua. Ilikuwa hii itwe rain party, lakini tumebadilisha kwa mwavuli kwa sababu tulihisi kama hali ya hewa haitokuwa barabara, na lengo hasa kuondosha hii low season. Kwa kweli Zanzibar inakuwa nzuri hata wakati ambapo kuna mvua. Kwa hivyo tunataka tuende, kwa sababu wafanyabiashara wengi wenye mahoteli wanakuwa wanalalamika, watu wengi ma tour guides. Kwa hivyo tumetaka kufanya mambo kama haya, tunataka baadaye tufanye sherehe nyingi. Alafu pia tunataka tuamshe Wazanzibari wakati wa mvua, wavune maji, wafanye mambo mengi ya mvua, so wamekaa tu hivi na hivi.
Usiulize kilichofuata. Ilikuwa hivi.
Kuna uji mbalimbali ambao kuna uji wa mtama, uji wa uzile, kuna uji wa shurba na uji wa ubuyu. Kwa kweli uji wa ubuyu ni uji kama uji wa kawaida ambao unatengenezwa kwa kutumia ubuyu wa unga unaotia pilipili ya mtama, pilipili ya nini? Manga, pilipili manga unaotia uzile ambao unakuwa kama uji wa kawaida.
Uji wa mumunye unatengenezwa kwa mumunye yenyewe, unatia na maziwa na sukari na habati soda, ambazo hizi zinasaidia sana ukinywa katika mwili wa binadamu, unaongeza nguvu na afya kuimarika. Uji wa mumunye ni mzuri sana, maana wengi waliokutesti uji huu wameenda huko wameranda, wamerudi tena wanahitaji uji wa mumunye kwa ladha yake nzuri. Labda nikutilie utesti.
Nimekuja hapa, nimeleta biashara hii ya pumpkin soup ambao kwa jina jingine la Kiswahili wanasema kwamba ni uji wa boga. Kwamba uji huu tumeleta kwa ajili ya kutangaza biashara hii ili watu waweze kuwa na mwamko kujua kwamba Lukman wanafanya nini kwa kipindi hiki na kipindi kijacho. Uji huu unatengenezwa kwa maboga ambayo yanamenywa, yanakatwakatwa, yanachemshwa. Yakishachemshwa yanatiwa nazi. Yakishatiwa nazi pamoja na viungo kama cardamom ambao wanasema hiliki and cinnamon, mdalasini, wanachanganya pamoja, kisha wanatia sukari, yanachemka pamoja, kisha wana grind, wanakuwa wanayavuruga wanasema, au kama wana blend. Kwa hiyo kinapatikana kitu kama hiki.
Kila design ya uji upo hapa. Kuna kama huu hapa mnapoona mbele yenu, kuna uji wa mchicha, hapa kuna uji wa ngano, hapo kuna uji wa shurba pia upo hapa unapatikana.
Mimi nataka tuzungumzie kwanza huu uji wa mchicha. Kwa nini uji wa mchicha unaandaliwaje, na kwa nini ukatumia uji wa mchicha katika tamasha hili la Mwamvuli siku ya leo?
Huo kuandaliwa kwake tunachukua tu ule mchicha unaupiga kwenye blender, alafu kuna baadhi ya vitu tu unaweka katika ile sufuria lake. Ukisha nini mchicha ule unaupiga kwenye blender, alafu unaweka maji, unatia mchicha ule unakoroga, alafu unatia tu baadhi ya vifaa kama chumvi, unatumia uko so askari uko wa chumvi ule.
Baadhi ya vitu tu kidogo unaweka, afu ndo unakuwa uji wa mchicha.
Si mimi tu ni kuelezaye yahusuyo Mwamvuli Party, bali wapo wengine waliohudhuria. Unataka kujua maoni yao? Hebu wasikie.
Nataka kumpongeza Farid kwa sherehe zake zote kuboresha utamaduni ya Zanzibar. Muhimu sana na sote tunafurahi, tunafanya hii ya kucheza mwamvuli, lakini leo hamna mvua.
Nimefurahi sana na tamasha hili kwamba litafunua vipaji vya vijana wetu, na pia models walizozionyesha ni nzuri kwa sababu zina mnasaba na mavazi yetu ya wazee wetu ya vitenge.
Watamasa, ndugu wote ambao mmefika hapa siku yetu ya leo, sina budi kwanza kushukuru kwa kuja kwenu, kwa kuchukua muda wote jioni ya leo kuwa pamoja na sisi hapa katika shughuli yetu hii.
Kwa hivyo nimefurahi na nimeona mambo mbalimbali, mwitikio kwa watu kwa wingi. Kwa hivyo nilikuwa naomba hili lisifanyike tu Mji Mkongwe, linakwenda kila mkoa ili kuweza kuwasaidia wengine kupanua vipaji vyao na wao wakafunguka mawazo wakaweza kufanya vitu pengine kuliko hivi.
Sina zaidi ya kusema tunashukuru sana kwa kuja kujumuika na sisi katika sherehe yetu hii au tamasha letu hili.
Tamasha hili limefana sana kwa sababu kwanza limekumbusha culture ya Zanzibar, kwa sababu inaonyesha kwamba Zanzibar tuna mengi na hii ndio Zanzibar. Tumeona hapa nyimbo za asili, tumeona hapa sijui miziki ya kiasili, fashion na sura unazoziona hapa ndiyo ina represent Zanzibar. Kwa kweli limefana sana na limetukumbusha mengi, hasa kwa vijana ambao ni vizazi vipya.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, kama wewe uliondoka zamani Zanzibar au hata kama hujawahi kufika, basi naweza sema hayo ndiyo mambo ya Zenji ya leo. Nitumie maoni yako kupitia comments. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari.